Kiliyopita tumekuja hapa kuwatembelea na kuja kuchukua changamoto za shule yetu, na niwapongeze sana vijana wa shule ya Kiromo kwa kutambua changamoto zenu. Nipigeni makofi wenyewe. Mmezungumza vizuri na mkaeleza changamoto zenu mbele ya viongozi, na mmoja baada ya mwingine alisimama na mkazungumza kwa hisia, na kila mwisho mkasema zero Kiromo haiwezekani. Lakini mlizungumza mengi. Alizungumza swala zima la umeme ndani ya shule yetu, na ikasema kwamba ikifika baada ya saa 3 moto, watu wanakaa bweni, wanafunzi wa bweni walikuwa wanapata shida sana kabisa, au sio?
Ndio.
Lakini nikaongea na naibu waziri wa nishati dada yenu Subira Mgalu, nikamwambia tumeenda Kiromo na wewe ndio mwenye dhamana ya nishati ya umeme, na akaniahidi Jumapili atakuja. Amekuja kuja.
Amekuja.
Basi mlioniagiza nimelipeleka kule kwa naibu waziri. Akaniambia mwenyekiti wangu, jambo la kwanza nitapelekea sola ndogo zile. Fika siku ngapi? Siku 4. Lakini lingine ameniahidi. Amesema ameshakuja na wataalamu wa mambo ya nini? Na amesema umeme Kiromo lazima utawaka. Na mimi nimesema hilo, nimesimamia hilo. Kwa tangu juzi nimerudi jana. Siku nilikuwa Chalinze, nimelala Chalinze, asubuhi nilikuwa katika halmashauri ya Chalinze, na saizi jioni nilikuwa hapa Kiromo. Lakini naibu waziri kwa bahati nzuri tumewasiliana asubuhi. Ameniambia mwenyekiti, naenda shule. Maana mimi pia nimetoa ahadi yangu. Ahadi yangu ni pea moja nini? Ya jenzi. Ndio nimekuikabidhi kwenu leo hii nimeleta hapa. Naomba muipokee. Lakini niwaambieni zawadi zingine nyingi zitakuja iwapo mtafanya vizuri katika masomo. Mimi niwaambieni sana. Chama chetu cha Mapinduzi kimeelekeza na kimejikita katika sekta ya elimu. Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli ndio maana amesema ametoa tozo kwamba katika upande wa elimu, elimu itakuwa nini? Bure. Amethamini mchango wa elimu, amethamini elimu sababu kwenye elimu ndio viongozi wanapatikana. Taifa bila elimu sawa na nini? Bure. Kwa hivyo rais amethamini hilo. Nasi tunamsaidia kazi zake, tunasimamia kwa vitendo. Viongozi wangu wa Kiromo, wanafunzi wa Kiromo, msiniangushe. Someni kwa bidii na muepuke changamoto ambazo mwenyekiti wa UWT alisema. Na lengo lingine watakuja CRDB kuja kuwekeza katika shule yetu hii ya Kiromo.